Kwingineko, serikali imedokeza kuwa ule mswada wa sheria ya jamii zinazotoka makabila madogo, makabila ambayo yametengwa mwaka 2025 na rasimu ya sera kuhusu walio wachache itabuni mfumo ambao utakaohakikisha ulinzi wa haki zao na za walio wachache na vile vile wale ambao wametengwa kama ilivyoainishwa katika katiba. Mkurugenzi wa utawala katika kitengo cha masuala ya wachache na waliotengwa katika afisi ya Rais, Josephat Lowoi Lodoi, alisema kwamba licha ya katiba ya Kenya 2010 kutambua makundi haya chini ya kifungu cha 56, kwa sasa hakuna sheria na sera elekezi ya kutekeleza kifungu hiki cha katiba. Katika hayo pia ameongezea kusema kuwa vikundi mbalimbali vimekuwa vikitetea haki na ushirikishwaji katika ngazi za kitaifa na kaunti, huku ukosefu wa mfumo ambao uliopangwa ukiwa ni kikwazo kikubwa.
The work of government is to implement the Constitution. So this call is to implement Article 56 of the Constitution, which communities are defined in Article 260 of the same Constitution. So the government is implementing the Constitution because the government swore into making sure that it abides by the Constitution of Kenya and implements what is the spirit of the Constitution to the latter. This is a call to bringing everybody to center and making sure that we respect the Constitution, we implement the Constitution, and make sure that every Kenyan is respected and every Kenyan enjoys the rights that is in the Constitution.
Jamii ya walio wachache na waliotengwa wamebaki nyuma kwa miaka na mikaka, na tunaona serikali yetu kuu akiongozwa na Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto aliweza kubuni kitengo ambaye inaangalia maslahi ya walio wachache na waliotengwa, jambo ambalo tumeshabikia mno. Tumekaribisha hiyo wazo kwa sababu hili ni katiba letu la Kenya ambaye tulipitisha mwaka wa 2010, iliweza kupeana nafasi, na tunapoona serikali yetu akitekeleza vipengele mbalimbali katika hiyo katiba ni samu au ni furaha kubwa kwa wananchi.
Na tutoke katika kaunti ya Narok huko tuelekee kaunti ya Taita Taveta.